Tupo na Dr. Ezra Chomete, ametoka UK, Uingereza jamani, ndiko ambako ametokea, na ni mdau wetu mkubwa mpaka imefikia hatua amekuwa ni mwanafamilia sasa. Na kubwa ambalo tumemwita leo tuzungumze naye kwenye Mama Mia ya East Africa Radio ni kuhusiana na taaluma hitajika katika jamii hiyo ambayo ametokea, yani kule Uingereza, ni taaluma gani hitajika na kwa nini taaluma hiyo ni hitajika. Kwa hiyo atatusaidia hapa, na kama ambavyo tumetambulisha kwamba huyu ni mtaalamu wa masuala ya ajira na rasilimali watu huko UK. Kwa hiyo msikilizaji, utapata kitu kizuri. Kama ulikuwa una ndoto za kwenda huko, basi ujue kabisa kwamba bwana kule wanahitaji sana watu wenye taaluma fulani sana na sababu zao. Atakwenda kutusaidia Dr. Ezra Chomete. Karibu sana Dr. Ezra.
Asante sana, nashukuru sana kwa kweli, nimefurahi kufika Radio East Africa.
Naam.
Nimekuwa nawasikiliza karibu kila siku niseme.
Ni kweli kabisa.
Yeah. Sasa ni vizuri kufika mwenyewe ukaona.
Mm.
Yeah, nimefurahishwa sana na ofisi yenu, lakini vile vile ukarimu wenu.
Unajisikiaje? Ndio. Asante. Wow.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Sasa unajua vijana wengi wa Kitanzania ukikaa nao, ukiwasikia mazungumzo yao, wanatamani sana kwenda ughaibuni. Yaani ni wanatamani. Yaani kwambia hapa mimi nipata nafasi hapa, ni niende zangu pale UK, niende zangu Marekani, niende zangu Canada, niende zangu Sweden.
Marekani, Canada, sijui Uturuki.
Yaani da, unajua kuna mshikaji kaenda kule ni sasa hivi yani maisha yake, yani ndugu zake wakutana naye nasikia huwa yani wanasema huko sio yani hatari, yani ile nyumba yenyewe babake unaona yani ndo kajenga yani yani hapa napambana pambana na mimi niende.
Iko vizuri, kajenga yeye.
Katika mazungumzo yao mimi ambayo nayasikia, sijawahi kuwasikia wakizungumzia taaluma zao ambazo labda ndio wanataka wakazitumie katika mataifa hayo ambayo wanataka kwenda. Sasa leo tumepata nafasi ya kuwa na wewe ambaye unaishi Uingereza. Embu kwa wale vijana sasa ambao na wao wanatamani wajue ili kwamba kule Uingereza ni taaluma gani hitajika sana na kwa nini taaluma hiyo.
Asante, labda nieleze kwa ufupi sana historia yangu.
Naam.
Mimi nilitoka hapa nikaenda kusoma mambo ya sheria, lakini sikwenda moja kwa moja kwenye sheria, kule kule Uingereza.
Kule kule UK.
Nikabadili nikasoma mambo ya biashara. Baada ya kumaliza mambo ya biashara, undergraduate na masters, nilitaka kurudi sana nyumbani kwa sababu nilikuwa na hamu nije kutumia ile elimu niliyopata kule. Lakini sasa kwa sababu unabidi uangalie mazingira yanaendaje, nikaona kwamba ni vizuri kwanza niongeze degree ya tatu ili niweze kupata nafasi ya ku accommodate familia na watoto waweze kusoma kwanza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya kumaliza inabidi sasa either uendelee na shule au urudi nyumbani kwa sababu visa inakuwa hivyo.
Naam.
Lakini kwa sababu ukitimiza miaka 10 automatically unakuwa na qualify kupata indefinite leave to remain.
Uraia.
Unaweza ukachukua uraia au ukachukua tu indefinite leave to remain kwamba unaruhusiwa kuingia na kutoka. Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaamua kuchukua. Kwa hiyo kwa hali hiyo imenisaidia sana kwa sababu tulianza kuangalia kwa umbali zaidi kwamba sasa tunataka tusome kitu gani, kwa sababu mke wangu naye amesoma mambo ya biashara na uhasibu.
Okay.
Lakini sasa nikija kwenye point yako unaangalia kwamba ni nini ambacho kinalipa kwa wakati huo.
Sawa sawa.
Pamoja kwamba umesoma uhasibu, umesoma sijui human resource na nini, lakini tukabadilisha tukaenda kwenye mambo ya health and social care, ambayo ndilo jibu halisi la kwamba hiyo ndio department kwa Uingereza inayoongoza kwa demand sasa hivi.
Tafadhali.
Yeah. Kwa hiyo kama ukiweza ukasoma hata umesoma engineering au nini, kama unaweza bado ukaenda ukasoma social worker, I mean, ukawa mental health nurse, yani idara yote ile ambayo inahusiana na masuala ya afya.
Na masuala ya afya.
Kwa hiyo ukishasoma hiyo inakusaidia kuweza kupata kazi na unaendelea unakuwa kwanza kiuchumi na vile vile job development au career development. Kwa hiyo mtu yote yule ambaye anataka labda asema kwamba nataka niende Ulaya, ukienda kule kama mwanafunzi una advantage kubwa sana.
Mm.
Ingawa kuna watu wanakwenda kama kusalimia, anafika pale anaweza kafanya mpango akabaki, lakini hiyo inakuchukua muda mrefu sana ili uweze kusettle pale nchini. Lakini ukienda kama kusoma, unaweza ukamaliza kusoma ukapata nafasi kufanya kazi, wakakupenda, ukapata hiyo kwa kule Amerika wanaita green card, na kwa huku Uingereza unaweza ukapata kibali.
Sawa sawa.
Kile kibali kikakusaidia kuomba labda ukaazi au visa nyingine na kuruhusu. Kwa hali hiyo huwezi ukasumbuka kwa sababu tayari una kazi na haujifichi fichi.
Mm.
Ila sasa kwa mtu ambaye hawezi ku keep up na ile nani mahitaji ya kutunza visa yako iki expire, ndio hapo sasa shida zinakuja, kwa sababu utakuwa unafanya kazi kwa kujificha.
Na unafanya kazi ambazo hazilipi vizuri, mtu anakulipa anavyotaka.
Mm.
Yeah. Kwa ni vizuri ukawa pale legally, kazi ni nyingi. Ukweli ni kwamba kuna opportunities nyingi kuliko huko kwetu.
Mm.
Unaweza kufanya kazi yeyote ya halali na ukalipwa pesa nyingi, na hiyo pesa utakaolipwa kama unataka kufanya maendeleo huku utafanya.
Kabla tujaendelea mbele, samahani Asha, katika umesema kwamba kuna opportunities nyingi kuliko huku kwetu.
It's okay.
Yeah.
Kwa nini kule ziwe nyingi sana tofauti na kwetu?
Kwa sababu
Kwamba idadi ya watu ni ndogo ama vipi?
hiyo nao ni jibu kwamba idadi ya watu ni ndogo, lakini nafasi ziko nyingi kwa sababu kwanza kuna viwanda vingi sana, uzalishaji kuanzia wa magari mpaka chakula mpaka nini, lakini vile vile wametengeneza ile nchi kiasi ambacho mtu kama ukiwa unajibidisha unafanya kazi yoyote ile, iwe ni bricklayer, iwe ni ujenzi sijui nini, iwe ni plumber, iwe ni nini, yani hata hawa unaona labda wanasema wanao jenga matofali ya nyumba za matofali ya kule au wanaozibua hata vyoo wanavyosema basi kwamba watu wanazibua vyoo, ni hela nyingi kuliko hata ambao mtu analipa ofisini.
Mm. Mhm. Mm. We.
Yes. Yani kazi unayofanya, kuna watu walikuwa tunafanya nao kazi, lakini akaamua akajiajiri, yeye anafanya usafi.
Mhm.
Anachukua vani lake, anaandika jina labda la kwake na la watoto wake, anaweka vifaa vyake kwenye vani, anazunguka, anafanya usafi kwenye nyumba za watu na anapata pesa nzuri sana.
Mhm. Mm.
Yeah, na hata watu wanao shughulika na mambo ya umeme, hizi NVQs wanaita nini, vyuo vya apprentices, vyuo vya fundi, vile vyuo vile ni vizuri sana kwa sababu wale watu tunawahitaji.
Mm. Kama vyuo vya ufundi. Naam.
Wewe bomba lako likiziba pale nyumbani, tunamtafuta mtu kama huyo.
Ndio.
Yeah. Sasa wale watu ni wa muhimu. Unaweza ukawa bomba limepasuka alafu unamtafuta ukachukua hata muda mrefu sana kuja kupata mtu atakaye kusaidia kufanya hivyo.
Mm.
Au kama una nyumba yako ina tatizo, kumtafuta mtu kama aje kukurekebishia umeme au nini, kwa sababu lazima awe certified, awe na certificate ya kukupa kwamba umeme aliyekagua ni mtaalamu, kwa hiyo kisilete matatizo hata kwa nyumba zingine. Yeah.
Sawa sawa. Mhm.
Na umetuambia kwamba ni vizuri ukienda kule kama mwanafunzi.
Ndio.
Sasa let's say mimi nimeshasoma huku nyumbani, nataka nikaingia kwenye masuala ya healthcare.
Yeah.
Nimesoma na elimu yangu, naenda kule. Itanisaidia ama lazima lazimu nirudi tena kwenye vyuo vyao nisome, alafu ndo niajiriwe?
Kwa sasa hivi kama nilivyotangulia kusema kwamba kazi ambayo au idara ambayo inahitaji watu wengi ni health and social care.
Mm.
Kiasi ambacho nchi ya Uingereza kwa kutaka kupambana na hilo hiyo hali ya kutaka kuziba mwanya wa mastafu, wameamua kwamba wawe na short term strategy na long term strategy.
Mhm. Mm.
Zile short term ni kwamba wameruhusu kuwa na visa inaitwa visa tier 2, ambayo ile visa inakuruhusu kama skilled worker. Sasa kuna kampuni ambazo ni za ajira, kama kampuni yetu ambayo tunafanya kazi kwamba ni ya ajira, tunaajiri watu local, lakini ukitaka uajiri watu kutoka nchi za nje una apply kitu inaitwa sponsorship license, yeah, SOS, yeah, sponsorship license, ambayo ile unakuwa ni sponsor, una sponsor mtu kutoka nje anakuja kufanya kazi Uingereza, lakini uhakikishe kwamba una kazi za kutosha, kwa sababu kama hauna kazi za kutosha, mtu anatoka kwa mfano Tanzania anakuja Uingereza, ili uje pale utatakiwa ulipe kitu kama pound 3,700 kwa rate ya leo unaongelea milioni 15 16.
Mhm. Mhm. Mm. Ndio.
Sasa hizo pesa sio watu wengi wanazo, na unatakiwa ufanye training.
Ni kweli.
Kuna training ambazo ni mandatory, ambazo za lazima. Health and social care ina mambo, kuna kitu inaitwa care certificate, hiyo ina training 15.
Mm.
Kwa hizo training 15 ukizimaliza, then unafanya kama 5 extra. Kwa hiyo ni kama training 20 ambazo unaweza kufanya siku 2 3 kama wewe ni mshapu. Kama sio mshapu unaweza kufanya mwezi, unafanya hii unakuwa hujamaliza mpaka uelewe yani.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ukielewa vile unakwenda kule, unatakiwa vile vile solicitor mmoja wa hapa kwa sababu lazima ukiwa unaleta watu kutoka kwenye ile nchi unatafuta mwanasheria mmoja ambaye atakuwa anashughulikia wale watu wanaotoka kwenye ile nchi kuhakikisha kwamba wanakuja legally.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo mwanasheria anashughulikia makaratasi yako, anawakuwakilisha na then unaomba visa. Ukishapata visa hakuna tatizo kusafiri, unasafiri unakuja kule. Na kule zile kampuni inayokuleta wameruhusiwa watu wanaokuja kwamba anaweza akafanya masaa 20 kutoka kwenye kampuni nyingine yote ile ambayo ni zaidi ya yale ambayo anafanya na ile kampuni. Lakini kampuni zingine zinakuleta hawana uwezo wa kukupa kazi za kutosha. Kwa hiyo nao wanakuwa wamekuongezea matatizo.
Umelipa milioni 15 huku, umekwenda Uingereza, natakiwa kwa sababu siku ile unafika anatakiwa amekutafutia accommodation, utafikia wapi?
Mhm.
Unless kama una ndugu kule anaweza kachukua hilo jukumu.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo ukifika kule una sehemu ya kufikia, unaanza na kazi. Ukishaanza kazi unafanya kwa muda sema labda mwezi, unalipa. Wengine wanalipa mapema weekly, kama sisi tunalipa weekly, lakini kwa wengine wanalipa kwa mwezi.
Mm. Mhm.
Ila muda within that time anatakiwa ahakikishe kwamba unapata chakula, usafiri, insurance, medical na nini. Kwa hiyo unajiregister vizuri na maisha yanaendelea. Hiyo ni nafasi moja nzuri sana ambayo nchi nyingi wameitumia, ambayo imeanza miaka michache iliyopita.
Mhm. Mhm.
Kenya wamekuja wengi, Ghana wamekuja wengi, Nigeria wamekuja wengi sana.
Mhm.
Lakini Watanzania sio wengi sana waliokuja kwa sababu tuko relaxed.
Tumeridhika na mambo yetu.
Tumeridhika. Yeah.
Tunaona aka ya kazi gani mimi nikae mbali na kwetu, nikiumwa je, naye atakuja kuniangalia.
Yani kimiss home.
Msikilizaji huyo ni Dr. Ezra Chomete, tuko naye hapo. Bado hatujamaliza, tunaendelea. Sasa tunakwenda break na tutakaporudi utatuambia katika taaluma hiyo sasa ya masuala ya afya. Tukiangalia wazawa pamoja na hawa wageni ambao wanakwenda kama ambavyo umesema Ghana, Nigeria, Kenya wapo wengi, Watanzania ndio hivyo tumeridhika na hali zetu. Wakina nani wapo wengi sana katika taaluma hiyo, wazawa ama hawa wageni wanaokuja? Baada ya burudani na matangazo. Endelea na mazungumzo yetu na bado tupo na Dr. Ezra Chomete, mtaalamu huyo wa masuala ya ajira na rasilimali watu kutoka pale UK. Amezungumza mambo mazuri kweli kweli. Jamani, jamani, ile inasikitisha.
Yaani tumepooza, yani sisi tuko nyuma.
Yaani kwenye ile list mimi nilijua hii, mimi nilijua vile ambavyo unavyosikia vijana nikajua yani huko Tanzania.
Tumejaa tele.
Nilipokuja kusikia ripoti sasa nikachoka.
Minyong'onyea.
Sasa tuende kwenye swali ambalo nilikuachia. Katika sekta hiyo ya afya, wazawa na wageni, kina nani wamesheheni
Ni asilimia ndogo bado kwa wazawa.
kwa wageni? Aha.
I mean, kwa wageni, kwa sababu wazawa wanajaribu kuencourage watu wao waweze kusoma, lakini hata hivyo ukiangalia nchi zinazoongoza, nadhani Tanzania tuko nyuma sana.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna nchi za wa Filipino au Philippines, kwa nchi za Europe, I mean, Wahindi wako wengi sana kwenye hiyo department sana.
Wahindi kwenye afya wako vizuri.
Na hiyo unaongelea kuhusu nurses, kuhusu doctors na watu mbalimbali wanaofanya kazi katika idara hiyo ya afya kwa ujumla.
Mhm. Mm.
Lakini ukisema makera peke yake wanaokuja kwa hiyo tier 2 visa, nchi za West Africa zimeleta watu wengi mno.
Mm.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nafasi bado zipo. Kwa research iliyofanyika tarehe 8 mwezi wa 8 mwezi uliopita, inaonyesha kwamba idara ya afya walitegemea kwamba wangekuwa wanahitaji watu 120,000 kwa mwaka huu kuingia pale.
Mm.
Yaani ni zaidi ya waliokwisha ingia.
Mhm.
Lakini wamegundua juzi tu baada ya tarehe 8 mwezi wa 8 wakafanya research nyingine mwezi wa 9 huu tarehe 3, na imetoka wanasema wanahitaji watu 154,000. Ilikuwa 120,000, lakini ndio ilikuwa wametegemea itakuwa, lakini tayari wameshaongezeka zaidi ya 20 30.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba bado watu wanatakiwa wengi.
Ndio.
Swala ni kwamba unakwenda pale unaendaje? Kama unakwenda, unajua uzuri wa hiyo Tier 2 visa sio kwamba una degree 2 3.
Mhm. Mm.
No. Unaweza kuwa umefanya A level, unaelewa lugha. Swala la muhimu ni lugha
Okay.
Okay.
ili uweze kuwasiliana na yule mtu unayemhudumia na basic, yeah.
Sawa sawa. Jamani vijana sikizeni. Oh.
Na unaweza kuwa umemaliza hata form 4 au form 6.
Mhm. Cha msingi ni lugha.
Ni lugha pamoja na kujua nini yule mtu anataka. Sasa ni kusoma hizo training ambazo sio ngumu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo bado inahitajika na nafasi ziko nyingi, lakini wao wako wengi, ila wanapopata opportunities wanakwenda huko, wanakuachieni nyie mnaokuja mfanye hizo kazi zingine.
Mm. Mm.
Yeah.
Oh.
Sasa sisi wa Tanzania mbona tunakuwa wazito? Shida ni nini?
Mimi nadhani shida hatutaki kuwa wachunguzi.
Kwa sababu kwa majuu tunataka kwenda. Huko majuu tunataka kwenda.
Tunataka sana.
Lakini
Yeah, nataka tuchunguze tujue kwamba ni jinsi gani tunaweza tukaenda pale kwa yani tuende Legally, sio unakwenda kwa kuficha ficha ya kuzamia.
Ah, kuzamia.
Kuzamia ndio.
Kuzamia sio vizuri, kwa sababu kuzamia utafanya nini? Na hata ukijaribu ukapata kazi ni kwamba utafanya kwa kuogopa, na vile vile utalipwa pesa ndio utaka mtu aambie okay, naomba makaratasi yako sina.
Naam.
Akiweza kuweka kazini ambayo ni illegal, atakulipa anachotaka.
Mm.
Wengine analipa labda paundi 15 au 10 au 10 na ngapi kwa saa, atakupa paundi 5, utakataje?
Sawa sawa.
Yeah.
Utaenda kushtaki wapi?
Yeah.
Wapi? Nani anakujua?
Wakati hauna makaratasi.
Mm.
Kwa hiyo ina maana hicho unachokisema inaenda kujibu lile swali kwamba wale vijana wenye wanaoamini kwamba ukienda ughaibuni unatoboa kimaisha bila hata ya kuwa na taaluma, msingi wao ni ina maana wajue tu lugha.
Wajue lugha, lakini vile vile wajue, kwa mfano kama hao wanaotaka kuja, wasome zile kozi wazielewe.
Sawa sawa, ambazo zinatolewa online.
Wanaweza online, yeah. Unaweza kusoma, kuna zingine ambazo ni practical, kitu kama health and safety, unatakiwa ujifunze jinsi ya kufanya mambo ya resuscitation, mambo ya nini. Kuna vitu vingi vya kufanya, mambo ya medication lazima ufanye practical na theory. Yeah. Kwa hiyo first aid, medication na manual handling, jinsi ya kumhandle yule mtu. Otherwise utaenda kubeba mbibi uanguke uvunjike mgongo. Ambao ni usemi mkubwa sana kwa watu wanaongea sana kwamba unabeba vibibi na nini, lakini you don't have to.
Ndio.
Hutakiwi umbebe yule mtu. Unatakiwa ujifunze tekniki za kumsupport, kwa sababu kuna vitu vingi, kuna frame, wheelchair na hoist, kuna vitu vingi mbalimbali ambavyo unaweza kumsupport navyo.
Sawa sawa.
Hata mtu kama ni bedridden amelala kitandani siku zote, lakini kuna hoist mpaka ya juu kwenye dari, kwenye nani inawekwa, anaweza aka move kutoka kwenye kiti kwenda kwenye kitanda, kitanda kwenye bathroom. Yaani chumba chake kinatengenezwa kama mlivyopendezesha studio hii, basi naye anatengenezwa, kichumba chake kinatengenezwa kumsuit needs zake.
Wow.
Yeah.
Kwa sasa vijana jamani, lugha unajua. Lakini sasa hakikisha pia usiwe mvivu. Kingine mimi nachoona bwana, vijana ni wavivu kusoma. Kwa sababu pia wangekuwa wanasoma, wangekuwa wanajua kwamba kuna hizi nafasi ambazo zipo.
Yeah.
Sasa akifikiria nafasi ipo, lugha anajua, lakini tena mambo ya short course tena online, mtu anaona mimi mwenyewe nimekimbia umande hapa, nimeisha kidato cha 4, afu tena wewe unanipatia mambo ya short course, hiyo ndio inapokuwa shida. Sasa hebu tuangalie kitu kingine kwa mtaala sasa wa elimu. Maana tuseme tukirudi kwa hapa nchini bado marekebisho yanaendelea kufanyika, na hata mara ya mwisho tumesikia sasa hivi shule ya msingi wataishia darasa la 6.
Darasa la sita.
Na kwenye ile darasa la 6 wakasema kwamba pale la kwanza na la pili watoto watakuwa wanafanya majaribio yale ya KKK, yani kusoma, kuandika na kuhesabu. Darasa la kwanza na la pili. Kwa hiyo kuanzia la tatu huku ndo anaanza sasa kufundishwa kama hiyo ni English, sijui mambo ya studies za kazi, sijui science na vitu vingine. Sasa tukirudi kwa upande wa Uingereza, mtaala wa kielimu, mitaala yao ya kielimu na ile taaluma itajika, mitaala ya kielimu ina support kwa namna gani?
Mitaala ina support sana kwa sababu wanajaribu kuangalia mahitaji yanayotakiwa kwenye hiyo nchi. Kwa mfano, wameweka mkazo na bajeti kubwa sana kwenye masuala haya ya apprentice. Sasa hivi yani hiyo ndio unaweza ukamaliza tu hata O level ambayo ni miaka 17, 16 mpaka 18 hapo, ukaenda kwenye hizo apprentice, lakini ukatoka hapo una elimu nzuri sana ya upande wa labda magari, labda ukaenda kwenye navy, ukaenda kwenye nini, unapata hela yako na ile department ya nani inakulipia wewe kwenye kusoma, kwa sababu unajua Uingereza unasoma alafu unalipiwa na serikali, then unakuja kulipa baadaye kama ilivyokuwa.
Kama huko ilivyo vyuo vikuu.
Kama Tanzania.
Yeah, unakopeshwa.
Yani unakopeshwa.
Kwa hiyo hii inakusaidia unapopata kazi, ukianza ku earn certain amount of money per month, then unaanza kulipa taratibu, anakata taratibu. Lakini kwa sasa hivi wanajaribu sana kuangalia kwenye vile vitu ambavyo demand yake ni kubwa. Kwa mfano kama unataka kutoka uende kwenye mambo ya health and social care, wanaweza kukulipia, serikali inakulipia na unasoma haraka haraka, unasoma kwa muda labda wengine wamepunguza kozi mpaka kuna kozi hata miaka 2, lakini baada ya hapo unakuja kutopa ukiwa kazini pale. Unaona? Haya, business ilikuwa kuna muda alikuwa anataka sana. Of course hata sasa hivi bado.
Ambayo pia na huku nakumbuka hata Mheshimiwa Rais Samia naye kuna uwepesi fulani ameweka katika wale watu ambao wanasoma masuala ya afya.
Yeah.
Alitangaza nakumbuka kama sio miezi mitatu nyuma hivi, na waliweka unafuu fulani kwa wale watu ambao wanasomea, ila kuna level ambayo iliainishwa.
Yeah. Yeah, sasa ndio kama hivyo. Kwa mfano kama hiyo health and social care kama nilivyotangulia kusema, watu wamekopeshwa sana pesa kuweza kuifanya hiyo kozi, na wanalainisha, wanarahisisha uingiaji kwenye hiyo kozi.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa mfano kuna watu ambao wali apply last minute, Ile clearance.
Mhm.
Kwa sababu ni kozi gani anaenda haraka haraka wanampusha na kwenda haraka kwa sababu anajua hizi kozi tunahitaji watu.
Wanampush. Ndio.
Kwa sababu kulikuwa na wakati ilikuwa ni watu wanatoka China, wanatoka India, wanakuja kufanya kazi za mambo ya IT Uingereza. Sasa wakajaribu, kwa sababu yule mtu analipwa hela nyingi, alafu mke wake naye analipwa naye hela nyingi akiwa amekaa nyumbani.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa wakaamua kupush wanafunzi kwa watoto waliozaliwa kule kwamba someni hii kozi, someni hii kozi.
Okay.
Ukiingia kozi labda wanapunguza jinsi utakavyolipa au hata vingine ni free.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kuna jinsi wanavyofanya ili kuweza kufikisha watoto wao. Sasa ndio hivyo. Ila tu sio kwamba unasoma vitu vingi ambavyo baadaye hata huji kuvitumia.
Mm. Hauji kuvitumia jamani.
Havina faida navyo. Yeah.
Mimi nikikumbuka bwana, yani nikikumbuka.
Kipeo cha pili, find X kweli.
Sex yenyewe hata kwenye mic hapa hata haipo.
Haipo. X mwenyewe anatakiwa abomolewe.
Jamani.
Yeah.
Sasa tunakwenda break, tutakaporudi utatusaidia. Unajua kila taifa lina vipaumbele vyake ambavyo vitaweka nguvu pale, kama hata kwenye swala la budget, budget yake itakuwa kubwa ili vipaumbele vile viweze kufanyiwa kazi na mambo yaende kwenda vizuri. Sasa tukirudi kwa upande wa Uingereza, taaluma hii ambayo ndio hitajika sana na vipaumbele vya taifa vinaendana, au vipaumbele ni kitu kingine huku alafu taaluma hitajika nayo ni kitu kingine? Sasa tumerejea tena kwako na tumebakiwa na dakika 4.
Fanya sita. Okay. Yeah, kuna kitu nitaka kuweka sahihi hapa kwamba hiyo ni kazi moja tu tumeongelea, swala la kwenye health and social care.
Ehe. Okay.
Hatujaongelea kazi zingine kwa sababu hiyo tumeongelea kama carer, labda nimegusa kidogo na nurses, lakini kuna social worker na vile vile kuna computer.
We. Aha. Ambao ndo maustawi wa jamii, maafisa ustawi wa jamii hao.
Yeah, afisa ustawi jumuiya. Unaona?
Mhm.
Kwa hiyo kuna computer engineer ambaye anatakiwa kule, kuna watu wa communication, kuna watu ya housing, kuna watu wa kwenye health and social care hiyo hiyo. Kwa hiyo hao wote ni watu wanaotakiwa na mapungufu yapo.
I see.
Kwa hiyo mtu unaweza ukawa umesoma labda MBA, Master of Business Administration, lakini unatakiwa kwenye idara hiyo ya afya.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo unaweza ukaingia kule ukawasaidia katika mambo ya budgeting, mambo ya business, mambo ya jinsi, kwa sababu ile ni health and social care, lakini nafanya biashara vile vile.
Sawa sawa. Ni kweli.
Ya, kwa hiyo mtu asije akasema mimi nimesoma sasa kwenda kwenye mambo ya health and social care. Kuna mambo mengi sana.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo kama unahitaji kuingia kule kuko more safe na pesa ipo ya kutosha, unalipa zaidi kwenye health and social care kuliko sehemu zingine.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo uliniuliza swali kwamba vipaumbele vya nchi.
Vipaumbele vya nchi.
Vipaumbele vya nchi ni hiyo kama nilivyokuambia kwamba kuna short term na long term.
Mm.
Kwamba zile ambazo ni short term wanaangalia tunajaribu tunawezaje kutatua hilo tatizo kwa sasa hivi kwa muda mfupi, ndio wamerahisisha sheria yao ya watu kuingia, lakini kwa muda mrefu wanajaribu kusaidia wale watu wenye nia ya kusoma, na hata kama ukisoma ile kozi ya nursing au hizo nilizotaja, ni rahisi zaidi kupata visa ya kukaa kule kwa sababu wanawahitaji.
Mhm. Mm. Ndio. Mm. Sawa sawa.
Ya, ndivyo vipaumbele hivyo, lakini vile vile wanajaribu kuangalia short courses ambazo zinaweza kuchukua kwa muda mfupi uka qualify then ukaendelea kusoma wakati unafanya kazi.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo tuangalie hata hapa nchini kwamba ni nini tunahitaji kwa karibu zaidi, ili yani mahitaji yetu ni yapi, alafu serikali ikizingatia na kuweka pesa nyingi pale, lakini vile vile kuencourage watu, ndio kama ulivyosema Mama Samia alitoa kwenye wanaosoma sayansi nadhani.
Mm.
Yeah, kwamba nadhani nakumbuka nilisikia hata kwamba wanaosoma sayansi watalipa, kuna mkopo nadhani.
Kuna mkopo na wao ndio wanaopewa kipaumbele, lakini pia hata wale walioko kwenye vyuo vya afya kuna level ambayo gharama ile imepunguzwa, kama sio kuna baadhi ya gharama zimeondolewa.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ukiangalia, unajua tunapozungumzia swala la afya ni msingi wa kila kitu.
Swala nyeti sana.
Watu wakiwa na afya nzuri tunaamini maendeleo yatakuja katika taifa.
Yeah, kwa mfano sasa niliangalia kwenye research hiyo ambayo ilifanyika miezi miwili iliyopita, wanaonyesha kwamba mpaka mwaka 2035 Uingereza itakuwa inahitaji watu milioni 1.9 ambao watatakiwa waingie ili kuweza kufanya kwenye hiyo department ya mambo ya health.
Ndio. Mm.
Naona. Kwa hiyo ni watu wengi wanatakiwa.
Dada bado hujafikiria katika vipengele vile vingine?
Ish. Ish.
Yeah.
Mawasiliano.
Na ukishaingia ni kwamba uwezi ukaingia ukabaki pale pale.
Nimekunong'oneza. Aha.
Unaingia unafanya miaka 3, Alafu unaongeza miwili. Kwa mfano kama ukiwa na hiji bado ni miaka 20 na 30 na unaingia miaka 5 sio mingi.
Ndio.
Ya, ukimaliza hapo unaruhusiwa kusoma. Unaweza ukaingia kusoma, ukasomea labda mambo mengine ambayo umeona yana demand kubwa, maisha yanakwenda.
Okay. I see.
Yeah.
Mambo ni mazuri.
Hatari.
Sasa uwe ni ushauri kwa jamii, lakini tukianza ushauri kwa familia. Unajua kuna kitu ulizungumza swala la mwamko, hata zile nafasi zinapotangazwa kwa Tanzania tunaona mwamko bado ni mdogo. Kwamba na ukasema kwamba tumebweteka, na tukiangalia kweli tumebweteka. Mimi nakumbuka Ijumaa nilipishana na vijana wawili wanasema sasa leo ni weekend. Sasa bwana leo tunaenda kupola kwenye magari. Tunapora magari yetu kama 10, baada hapo watu wakawa tuko vizuri. Kwa hiyo ni weekend leo ni kulewa tu. Lakini huko kulewa kwao wanataka kufanya wizi ambao ni hatari. Na hayo magari yako barabarani. Naweza kaiba pale akati anakimbia akagongwa na chombo kingine cha moto. Yani kazi anayofanya ni hatari, lakini mazingira anayofanyia pia ni hatari.
Ni hatarishi
Kabisa.
Sasa neno la kuwasaidia jamii ya Kitanzania, we ni mzao wa Tanzania na tunajivunia.
sana.
Sasa pia watu wakae waseme sisi tulimsikia Dr. Ezra alituambia kitu fulani, ikampe muda wewe kufikiri ili kule kubweteka kuondoke na tubadilishe hali za kiuchumi na maendeleo katika jamii.
Yeah, ni swala la muhimu mno kuliko vyote, kwa sababu hata kama utaona kuna nafasi zimetokea labda Amerika au Europe, ukaenda kule na tabia hiyo, hautafika mbali. Kuna mifano ambayo sitaki kutaja watu majina, na imetokea kule kule niliko, watu wamekuja na tabia zao, wakatumia nafasi kuiba kadi, wanapata nafasi, anaenda kufanya kazi kwenye Royal Mail kule wanako nani posta kule.
Ndio.
Kwa hiyo wanakagua zile parcel za watu, kadi ya mtu imetumwa ya benki, wanaichomoa, anakwenda kuitumia.
Ndio.
Na unajua siku hizi kuna ile unafanya tu hivi na unalipa.
Ndio, Una purchase shughuli imeisha.
Yeah. Kuna clip imetembea hapa, sio Mtanzania yule, ni mtu labda sijui Mjamaika au vipi. Imetembea sana wiki hii kwamba mtu mizigo anapopitisha kwenye ndege akaanza kupitisha mikono, anachukua zile kadi. Kwa hiyo hivyo ulivyosema kama hao vijana unaweza kukuta wamemaliza form 4 au form 6 wakapata opportunity kwenda kufanya kitu kama hicho.
Ni kweli, ni kweli.
Kule anaenda kumhudumia mtu, si ataiba hata perfume tu ndani ya chumba.
Shikilia hapo tunarudi.
Hii ni East.
Yeah. Kwa hiyo kama atakuwa ni mtu wa mkono hawezi akauacha, ataifika kule kumbe.
Ni kweli.
Na sasa uzuri moja au ubaya moja ni kwamba hawa watu kwenye nyumba zao, baba anazeeka, unasema siwezi kuwa namwangalia kwa sasa hivi kwa sababu anajiweza mwenyewe, anaenda chini, anarudi, anafanya vitu vyake, anajipikia, lakini naweka CCTV.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akiweka kamera kule, yuko kule kwenye simu yake anaiona.
Ana monitor.
Ehe, anaangalia ulivyoingia, ulivyotoka, ulivyochukua.
Ulivyotoka, ulivyochukua.
Kesho unashangaa uko ndani. Sasa umefuata nini Uingereza, umeenda nani au Amerika?
Hatari.
Kwa hiyo mimi nadhani watu wajifunze kuwa na moyo wa wawe weupe, transparent, kuliko kuwa una vitu vya kuficha ficha na nini. Wizi utakusaidia nini? Ukiangalia hautakusaidia chochote kile.
Ni kweli. Dr. Ezra, sisi tukushukuru sana. Tunaamini jamii imejifunza na imepata kitu, na hata ile mitazamo alionayo kuna kitu umewaongezea. Kwa hiyo sisi tunasema jamani, mwenye kutaka anatakiwa achukue hatua. Sio tu useme bwana mimi nataka huku umekaa. Yaani mimi siku moja huku umekaa haufanyi jitihada zozote. Unachotakiwa kabisa.
Na usiende kwa kuzamia.
Nenda kwa kufuata taratibu. Unashangaa huko unatakiwa ulipe 50,000, matokeo yake unalipwa shilingi 5,000. Pa kwenda unapo huna makaratasi. Mbona kukuta jambo. Utatamani bora tu urudi nyumbani. Dr. Ezra, sisi tukushukuru sana na tukutakie kila la heri.
Asante sana.
Kwa hiyo lini unarejea?
Naondoka kesho.
Jamani.
Ya, nimekuwa mwezi hapa Togo na nini si unajua.
Kwa hiyo tumekuwa
Wengine wakija hapa wanasahau hata mambo ya Togo hawajui. Na wanasahau kabisa.
ameshaenda tena huko.
Na hapo atakuwa ameenda mwaka tu akirudi hata Kiswahili amesahau.
Hey, what is this? What is this? Oh. Kwa hiyo asante sana, tukutakie kila la heri na ukifika kule salimia sana familia.
Mimi nawashukuru sana. Asante sana.
Asante sana.